Rama K Online.
E bana, uzinduzi wa album ya Betterman ya Kenrazy ndio kitu ambacho kimetukutanisha na moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo kwenye game miaka mingi sana, Mr. Lenny. Alikuwa anajulikana kama moja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana kutengeneza chorus. Lenny, nakumbuka miaka ile. Kwanza karibu sana, tuanzie hapo.
Asante, asante, shukran sana.
E bana, karibu sana.
Nimeshukuru zaidi.
Wacha nikupeleke nyuma kidogo kabla tujakuja hapa.
Ehe.
Ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa umepewa respect kubwa sana kwa utengenezaji wa melodies hususan kwenye chorus.
Yes.
Hii kitu unahisi kabisa kwamba bado unapewa respect ambayo una deserve?
Ah, sijui sasa ina depend na mafans, lakini mafans ni wako na kulingana na vile na interact na mafans wangu naona bado wako na respect iko haijaisha, so saizi I'll work on getting more fans, new fans.
Tuje kwa Kenrazy, tumzungumzie Kenrazy kidogo.
Yes.
Kenrazy ameingia kwa game mwaka 2007. Wewe tayari umeshakaa miaka kadhaa kwenye industry.
Yes.
Unaweza kumzungumziaje safari ya Kenrazy toka kuingia kwake mpaka sasa hivi, the way ambavyo ame maintain mpaka leo?
Ah, mi naweza sema amefanya makubwa na ametoka mbali sana. Nimejuana na Kenrazy tangu niingie kwa Grandpa Records. Na naweza sema ametoka mbali sana, amejitahidi zaidi. Na in fact I'm very proud kwa ile kazi amefanya so far. That's why niko hapa kumsupport kama msanii mwenzangu na najua bado ako na a long way to go. So kwa hivyo mi nampatia respect kama msanii mwenzangu na naweza sema amefanya kazi kubwa. Kazi ni kubwa amefanya.
Okay.
Yeah.
One of the things ambazo watu wangu wanazungumzia sana kwa wasanii ambao mlianza kitambo ni kwamba mmeshindwa ku change wave, mkuje na the new generation, new school wanafanya vitu ambavyo nyinyi mnashinda kufit in kiasi kwamba mna struggle sana.
Yes.
Mtu ambaye anajaribu kuachia ngoma inabidi ufikirie sana ndio kidogo fit in. Mr. Lenny, are you facing the same challenge ama unaona uko fresh tu?
Well, hii ni kawaida. Ni kawaida kwa sababu unajua kwa industry yoyote, hata sio ati ya muziki peke yake, kuna industry hata kama ya textile industry, tuseme kama industry yoyote tu, after a while kuna kuanga na generation tofauti, na kwa hizo generation zote lazima uende tunasemanga ukijaribu kujireinvent, na hiyo kujireinvent haikuangi kazi rahisi. Watu hufikiria ni rahisi, lakini sio rahisi. Kwa hivyo ni kitu kawaida, si ati ni jambo la kushangaza. Ni kitu ambacho kinafanyika na si Kenya peke yake, hata ukienda majuu ni hivyo hivyo. Kwa sababu generation inaenda kichange, like after every 10 years kuna kuwa na wasanii wapya. Hiyo ni guarantee. Utoke hapo uende Tanzania, uende Uganda, uende Ulaya, same thing. Lazima kutakuja na watu wapya, na hawa watu wapya pia wanakuja na vitu mpya. So ikifika mahali ambapo hizo vitu zao wanafanya ndio zinapendelewa, basi inabidi pia wewe unajaribu ng'ang'ane ndio uweze pia ku maintain. Lakini si jambo rahisi. Mimi naweza sema si jambo rahisi. In as much as unaweza jaribu ku downplay hiyo kitu, but it's not an easy thing. But lazima tujaribu, katika yani hata kwa kazi ile unafanya, kuna wale wafanyakazi ambao wanaletwa na wewe umekaa tuseme kama miaka 10, 20, wengine wakiletwa wachanga watakupatia changamoto pia. Kwa hivyo lazima unajitahidi. So ni kitu ya kawaida, si ati ni kitu ngumu, yani ni kitu ya maisha yani.
Bwana, tukizungumzia mziki wa Kenya, wengi wanasema kwamba sasa hivi Kenya hatuna mziki kabisa. Hivi karibuni Bahati mwenyewe ameweza kujitokeza akasema kwamba Wakenya, wasanii wa Kenya wamelala. Je, unahisi kwamba mmelala ama bado mziki mnapega?
Mziki iko na mziki iko nyingi zaidi tena sana, lakini unakuta wasanii wengi hawana sijui niseme ufadhili ama tuseme hawana support. Na wasanii wengi ambao wale mimi najua wale sana sana wale ndio yani ambao wanaanza ndio wanajaribu kuanza hii industry, utakuta wengi wao hawana namna, yani ndio wanajaribu, na wengi wao ni wachanga sana, so hata hawana hela. Na mziki ni biashara. Kwa wale wanajua mziki ni biashara, na katika biashara yoyote ni lazima uwekeze, na hapo ndio inakuwa shida sana kwa wasanii wengi kuweza kuwekeza katika biashara ya mziki. So unakuta wasanii wengi hawana ufadhili wowote, yani mtu anategemea mfuko wake, ile kidogo ako nayo ndio anajaribu. Na mimi naweza sema hapa ndio tuko na shida kubwa ambayo iko Kenya. Si kwamba tu watu ni walezi, watu wanajaribu. Watu wanajaribu, mnakwambia kuna studio nyingi sana siku hizi katika kila mtaa.
Kila mtaa kuna studio, kila mtaa, na vijana wanafanya kazi. Lakini kuna mahali wanafika wanakwama. Ni kwa nini? Kwa sababu hawana hela. Hawana hela. Na unajua ukiambia watu mziki wa Tanzania wanafanya Uganda ama watu wa Nigeria na nini, lakini wale wako na masponsa wa maana, watu wakubwa ambao wanawasaidia, wanaweza kuwekeza. Unajua mziki ni biashara. Sio tu jambo tu unaingia tu kwa studio na record alafu unaachilia tu mziki. Kuna kazi nyingi ambayo inafanywa ndio watu waweze kupenda mziki wako, na mziki pia ukaweza kuvuka hata boda, unaweza vuka boda. So kwa hivyo kuna kazi nyingi na support kutoka kwa government, support kutoka kwa private sector, support kutoka mafans in general ama Wakenya in general. Hiyo ni lazima. Msipofanya hivyo, na pia watu wa media msipotokeleza kama hivi sasa mnyi mko hapa, hivi ndio watu wasanii wanakuwa. Hakuna vingine, ni hivi. Msipotokezea ni nani mwingine atatokezea? Waelewa? So kwa hivyo ni vitu nyingi kwa jumla ambazo zinafanya mziki wa Kenya ukose kuwa katika ile level ambayo inafaa. Lakini mimi naamini kwamba si ati it's never too late, yani inawezekana, inawezekana na bado kuna nafasi ya wasanii kufika level ya wa Nigeria mali wako ama wa Tanzania mali wako ama international standards. Kuna wale wanafanya kama watu kama tuseme kina Sauti Sol wanafanya mambo, watu wanafanya mambo ni kwamba, lakini kwa sababu wamejitahidi na miaka mingi wamekuwa na wameweza kupata watu ambao wanawekeza katika mziki wao na masponsors kwa wingi, unaona. Kwa hivyo kuna mambo mengi na support, lazima tu support, hakuna njia ingine, support ni lazima.
Kumetokea nabii hapa nchini Kenya ambaye anajiita ERIC Omondi. Anasema kwamba ili wasanii wa Kenya waweze kurudi kwenye game lazima mtafute yeye aweze kuambia njia namna ya kuweza kurudi kwenye game. Je, unahisi kwamba mtamtafuta ama itakuwaje?
Wacha niseme hivi, katika mziki hakuna formula per se, na mziki si ati kwamba ni mtu mmoja peke yake atafanya industry change. ERIC Omondi anaweza kuwa ako na ideas za maana sana ambazo anaweza saidia. Kwa kweli ako nazo ideas za kusaidia wasanii katika usanii na kuendeleza industry ama kupeleka industry next level, lakini yeye peke yake hatoshi. Yaani hii inahitaji sekta nzima ya industry ya mziki kuja pale na kupatiana support. Kwa hivyo ERIC Omondi mimi naweza sema ni sawa, tunahitaji usaidizi wako, lakini yeye peke yake hatoshi. Yeah, tunahitaji more and more people, more players kwa industry. Yeah.
Okay, wacha tumalizie.
Yes.
Unasema kwamba Kenya ilikuwa imerule the music industry kuanzia miaka ya 2000 wakati nyinyi mnaanza mpaka around 2010, alafu something happened.
Yes.
Mimi natamani kujua kutoka kwako, in your own opinion, what killed industry ya Kenya kiasi kwamba mpaka saa hizi tunalalamika, tunalia na foreign music inatawala, tofauti na wakati wenu ilikuwa ni wewe, akina Nonini, akina Nameless, yani ilikuwa kama si Ogopa, kama si Calif, kama si Homeboys, akiongelewi kitu kingine, lakini sasa hivi imebadilika, despite the fact that leo kuna studio nyingi na wasanii wengi, lakini ile heshima ambayo Kenya music industry ilikuwa nayo haina tena.
Kweli. Yes. Yes.
Wewe unadhani kwamba nani alimess hapo katikati?
Ni ngumu, hiyo ni swali ngumu, si swali rahisi. Lakini mi naweza sema kwamba si jambo moja tu, mambo ni mengi. Katika industry yoyote ile, utakuta kwamba hata kama sisi sasa, kabla sisi kulikuwa na, in fact naweza sema kuna mziki wa tuseme mziki kutoka Zaire ama Congo ulikuwa umevuma sana. Mziki kutoka South Africa ulikuwa umevuma sana. Kabla ya mapiano kulikuwa na Kwaito.
Quite ona.
Kitambo kidogo. Hii ni ma 90s huko, early 2000s. Alafu ndio tukakuja baadaye, ndio sasa sisi tukapata kama sound yetu. Na wakati ule walikuwa wanatuita yani kama mimi niko katika Ogopa Stable walikuwa wanasema tunafanya muziki kama Kapuka. Alafu kukakuja na Calif ambao walikuwa wanafanya genge, unaona? Lakini sasa unakuta kwamba unajua muziki pia ni competition, eh? Ni competition. So naweza sema kwamba tumepata competition kutoka watu kama Nigerians. Tumepata competition kutoka Watanzania. Pia tumepata competition kutoka pia kwa wa South Africa. Sasa itabidi pia sisi we pull up our socks. Hakuna njia ingine, ni competition. Na saa hizi si kama kitambo, saa hizi tuko na Yani mziki hatuangalii hapa Kenya tu, tunaangalia internationally ama worldwide. Kwa hivyo naweza sema mambo ni mengi ambayo yalifanyika, na pengine tuseme hatujapata sound maybe ile tunaweza sema ni ya Wakenya. Na hata hivyo, hata kukakuwa na sound, si lazima ikuwe tu ni sound moja. Sound zinaweza vary, kama vile tumekuja vijana walijitokeza wakaanza kufanya gengeton. Hiyo ilikuwa ni sound na watu wameipenda, lakini kidogo pengine sijui kama ni corona ambayo iliwamaliza ama ni nini, sielewi. Ni vigumu sana kujua ni nini.
Okay.
Lakini naweza sema lazima tutilie mkazo, yani whatever it is tunafanya tuendelee kutilia mkazo na tu support. Hakunanga kitu yote inakuja kwa urahisi. Ni lazima tufanye kazi kwa nguvu, lazima tujitume. So wasanii, mimi naweza sema tu tujitume huko. Ndio tutapigwa vita hapa na pale, lakini tutajituma, tuendelee tu kujituma, tutarudi tena.
Utoke of kurudi. Sasa wewe una mipango gani mwaka huu 2023, album, EP, new single, collabos, tuambie.
Yes. Napanga saizi hata vile tunavyoongea nafanya compilation ya album. Na saizi na compile manyimbo zangu, na very soon, kulingana na vile tumepanga, by the end of the year nitakuwa na album, na natarajia kwamba nitaanza kurelease singles hivi karibuni.
Okay.
Hata tayari nisha shoot video kadhaa. Lakini si unajua mambo inaenda ni taratibu. Kwa hivyo pole pole mtaanza kusikia mziki yangu pole pole.
Au sio? Okay.
Labda tusikize mziki ambao ni una utofauti ama tumjue ile wa kitambo tu.
Kuna tofauti, lazima kuna tofauti kwa sababu pia nimeweza kufanya kazi na maproducer wapya, na pia wasanii pia wapya nimefanya nao.
Okay.
Kwa hivyo mziki ni mpya sasa unatoka. Yes. Sasa let's hope itaweza na watu wataipenda, lakini na imani wataipenda.
Sawa sawa. Au sio? Thank you for coming, Lenny. Tuna appreciate sana ujio wako.
Shukran. Asante.
Let's hope tutafanya mambo makubwa sana huu mwaka.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Nafurahia kuwa hapa, niko hapa juu ya Kenrazy. Manze, yani tu support wenzetu Wakenya I mean, nasema Wakenya tafadhali tokelezeeni manze, tu support hii industry yetu ya Kenya. Hakuna mtu mwingine atatusaidia, ni sisi wenyewe. Wasanii tusaidiane. Hii ndio njia peke yake tunaweza tukainuana. Niko hapa kuinua Kenrazy, najua ataniinua kesho pia, na mwingine na mwingine hivyo hivyo.
Au sio?